Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali popote pale ulipo kutoka katika maeneo mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Karibu nikupatie taarifa hii kwa kupitishia, na taarifa hii ambayo nakwenda kupitishia ni kwa mjibu wa Clouds TV. Taarifa hii kwa mjibu ambavyo imetolewa kupitia Clouds TV kwa upande wa Clouds Digital imesema kuwa watu 7 wamenusurika kifo ajalini, na taarifa hii kama ambavyo inaeleza hapa ni kwamba watu 7 wamenusurika kifo baada ya magari waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso katika eneo la stendi ya Mbuzi, kata ya Nyarumbu, wilayani Kilolo mkoani Iringa, huku ajali hiyo ikihusisha gari la kubeba wagonjwa lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kupeleka mgonjwa. Ajali hiyo imetokea katika barabara kuu ya Tazama inayotokea Dar es Salaam kuelekea Zambia na nchi za kusini, ambapo lori la mizigo lililokuwa likitokea Zambia kuelekea Dar es Salaam kugongana na gari ya wagonjwa na kusababisha majeruhi 7. Ni taarifa hiyo kutokea mkoani Iringa kama ambavyo imeweza kutolewa leo hii. Nilikuwa natazama hapa sauti ya RC Sendiga, pengine tuweze kusikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza kupitia taarifa hii.
Ya moto barabarani. Tumepata tukio la ajali ambalo linajumlisha gari la kubeba wagonjwa ambao ni gari la mkoa linatoka kule Njombe pamoja na hii gari kubwa ambayo imebeba kontena. Ajali ilikuwa ni mbaya japo haijapoteza uhai wa yoyote kati ya hizo gari mbili zaidi ya majeruhi. Lakini ushauri wangu mimi kwa jeshi la polisi, sio tu kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu gari zingine hapa zinapita, lakini kuanzia ambako zinatoka wajitahidi sana kufanya elimu ya madereva wanaoendesha hizi gari. Na elimu hii inamhusu kila mmoja. Hakuna dereva ambaye anatakiwa kukwepa elimu, ambaye anatakiwa kuendesha gari kwa namna ambavyo yeye anataka. Elimu inapotolewa ni kwa madereva wote, madereva wa magari ya serikali, madereva wa magari ya binafsi, wote wanatakiwa kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji salama wa magari barabarani. Nasisitiza kwamba wakuu wa vitengo vya usalama barabarani waongeze bidii ya kutoa elimu ya kutosha, lakini rai yangu ni kwa madereva wote wanaotumia vyombo vya moto barabarani, bila kujali nafasi walizonazo, bila kujali pahala walipo, kila mmoja anatakiwa kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani kwa manufaa yake yeye mwenyewe na kwa manufaa ya mtu mwingine. Tumepita pale mwanzo, tumeona hapo akina mama na watoto wamekaa nje, mabasi yamesimama muda mrefu, ile ni hasara pia. Lakini pia huwezi kujua barabara watu wangapi wanatumia na wana uhitaji gani wa haraka wa kuweza kwenda na kufika ambako wanataka. Kwa hiyo kuna ajali zingine ukizingatia unaweza kuzizuia. Kwa hiyo tuzingatie sheria na taratibu za uendeshaji salama wa vyombo vya moto barabarani.
Kama nilivyosema, swala la elimu ni endelevu na tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara, si kwenye maredio, si wapi, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilipokea, tutaendelea kutoa elimu kama anavyosema kwamba kuna uzembe wa aina fulani, basi mimi nalipokea na polisi kimsingi tuna elimu tunatoa kila siku, kila siku. Kwa hiyo.
Yeah, na ni mwendo wa kawaida tu, lakini ghafla tukaja tukaona ambulance, kwa sababu mbele ile ambulance kulikuwa kuna lori, gari kubwa. Kwa hiyo ika overtake ghafla, ikawa imekuja upande wetu na alikuwa yuko speed. Kwa hiyo akaona mbele kuna lori, akawa tena amerudi nyuma ya ile lori, lakini naona aliona kwamba anaweza kaingia ndani ya nyuma ya lori, akaamua tena kutoka kuja kwenye site yetu. Kwa hiyo kilichotokea, kwa sababu naona alikuwa anashuka na issue ya ajali au movement ya gari ni sekunde 5 tu imesha collide, sio? Kwa hiyo huyu sasa akaanza kukanyaga brake kwa ajili ya kupunguza yule kama anaweza akamaliza ku overtake, lakini mbaya lori ina mzigo na iko nyuma. Kwa hiyo kwenye kukanyaga brake ika Cross barabara hiyo na kujichota, then ikawa imepinduka. Ni sekunde moja tu baada ya kupinduka na ile gari ikaja ikawa imepaa hapo. Yeah. Ndivyo ajali ilivyokuwa. Kifo hakuna, japo hata wale ambao walikuwepo kwenye ambulance pale wamepata majeraha. Hasa kuna mmoja nasikia ame bleed na hofu yao kwamba anaweza kama bleed ndani, kwa wamemwaisha hospitali. Lakini kwa sisi majeraha madogo madogo, lakini kikubwa sana uharibifu wa mali kama mnavyoona hapo. Kuna container ya watu hapo na kuna chopa ya watu. Hii inatoka Lusaka Zambia inapelekwa Dar es Salaam. Ni kwa sababu madereva wengi hawapewi elimu ya usalama barabarani. Dereva kama huyu hawezi kuovertake hapa wakati anaona kabisa na vile the way mistari vile inavyomuonyesha, na una overtake gari ambayo ni kubwa, mbele kuna gari kubwa, unaamini kabisa dereva upande wa kule hakuoni. Maana ni vizuri ku overtake wakati unajua dereva mwenzio upande mwingine anakuona, ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unafanyaje, unafanyika, unaenda vile ilivyo sawa. Lakini kutoka tu nyuma ghafla, ndio kinachotokea ni hivi. Kwa mwisho wa siku ni mbaya. Kwa nilikuwa naomba tu kama ni RPC ama ni nani au RTO kutoa elimu kwa hawa madereva. Mwendo kasi sio salama. Nashukuru Mungu tuko wazima. Hii gari inaweza ikatengenezwa, lakini mguu hauwezi. Unaweza ukapoteza, na sisi familia zetu ni tegemezi. Unakuta niko hapa lakini wazazi wangu ama wadogo zangu wanatutegemea. Yeah. Kwa nilikuwa naomba sana hilo.
Tumepata tukio la ajali ambalo linajumlisha gari.
Naam, ni taarifa hiyo kutokea mkoani Iringa, RC Sendiga kama ambavyo ameeleza kuhusiana na tukio hilo, lakini pia baadhi ya mashuhuda nao pia wakiweza kueleza juu ya tukio hilo ambalo limeweza kutokea leo hii. Asante Clouds TV, asanteni kwa taarifa hiyo. Hii ni Uhondo TV, ndiye kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.